We, aki guys, Wakenya wanakuanga hey, ebu oneni hii content. Hii ni content ya aina gani aki? Na huyu ni mtu hey, na alafu anacheka.
Mseke ndi wone mara mufu vha khou ṱuwa fresh.
We? Guys.
Mseke ndi wone mara.
Guys, lakini Wakenya we, ukiwa Mkenya huwezi boeka. Anyway, hebu acheni niwasomee comments tuone watu wanasema nini. Aya, kuna huyu anasema wenye hufanya hii mchezo hawakaangi sana. After this mnaweza fikiria ni comedy but ulimi ni kitu kidogo sana but have power. Aha, God take him venye tu amekuja even without socks and shoes, eh? Aha, other wishes are usually granted. Anataka kusikia vile maiti usikia akiteremka huko chini. Chenye unaomba ndio Mungu anakupea, so jipange mapema. Mtu akiact this death spirit inakuanga kama magnetic, mtasikia mededi. Mwingine alifanya hivyo kufika chini akakata roho kabisa, hata leo ameliwa pilau. Woi Mungu wangu, hata hapo ndio siwezi tamani, lakini Mungu amepangia kila mtu na siku ya kukufa yake. Is even crying for himself, is advertising his job. Hizo dawa za coronavirus injection ziliwacha watu vibaya. Sasa hii ndio effect yake. Aya, enjoy while still alive. That's how we enjoyed when being buried. When mortuary is calling you. Vile life iko, we must practice everything. Your dream should come true. Guy, mbinguni tutafika kama tumechoka. Mungu achukuangi mtu anayetamani kufa. Pole. Ask and you'll be given. Let me not try to laugh Todoma. I wish you that you won't. Ako wapi niende nimwage mchanga? Kuandika rest in peace is just a second. Practice makes perfect. Go well my brother. Aki hii Kenya hakuna stress. I don't like this. Practice makes perfect. Have fun bro. May his soul rest in peace. Hii ni bangi. May God grant you your wish. May your will be done. Rest in peace. May you rest in peace soon. Kenya sihami. Kuzuri huko nenda, wenzako huwa wanapata starehe wanapohusishwa. You are the next. Baada ya comments, I believe huyu jamaa atatubu against his comedy walai. Life is spiritual, wait and see. Kwani si kila mtu atakufa, na kwani amtakagi kwenda kwa nyumba zenu za dhahabu na fedha? Alafu mbona mtu akitamani kifo atakufa, lakini nikitamani pesa mingi naambiwa nifanye kazi? Aya, Kenya vituko hazikosi. Bro, usijali imekugoja. Kwa hii dunia kila kitu ni kujaribu. Ni sawa na falling in love with someone you don't know na mnapelekana to the extent mnatoana manguo na kufanya ile kitu. Sioni shida. We, sioni hehe. He is meditating on how he will be one day. He is feeling it. Rest in peace very soon. Bro, I'm next. Huwezi sikia vizuri peke yako. Ala. Kuna jirani wangu alifanyanga hivi but yeye aliingia ndani akalala hakumaliza 3 months. Labda hata hayuko. Sasa mtu asienjoy furaha yake. Huu mwaka hautaisha, shimo unalichimba utaingia mwenyewe. Rest in peace, safari ikuwe njema haraka kwako. Ni kama Wakenya ndio walisulubisha Yesu, hii imeenda hii.
Kwanza hiyo shimo ni size yake. Siwezi jaribu. Not funny at all, but asante kwa kujaribu. Vile atakufa hata amini. At least yeye ameonja akiwa hai, akifa atakuwa tayari na more than 5 years experience needed kupata job huko. Mtu huvuna alichopanda, so wacha apande chenye atavuna very soon. Aya, someone should let go ajipate huko ndani. Kuna mwingine alifanya hivyo hivyo, saa hii ni marehemu. Mungu Baba chukua huyu. Death prediction. Huyu ni mwenda wazimu ametoroka Mathare ama ni nini? Nyenyenyenyenye, ulimi iko na nguvu. Mbona hainanga nguvu ya kupea mtu utajiri akiomba? Jamaa ako fiti, amekosa tu wa kumumwagia mchanga. Kenya ni nini ingine tumebakisha kuona? Si ukufe kama unatamani kufa wewe. Fanya utani idara zote, sio hapa mahali unaweza kuondokea hiyo hiyo. Kenya mbinguni ndio kupumzika. Kenyans, you take your jokes too far. Kubafu. Unadhani ni raha inakuanga? Huyu lazima ni Mluya. Huyu ukichunguza depression ako nayo, hata Yesu mwenyewe awezani. Eri Mungu amchukue tu, sina ubaya, napita tu. Soon tu utaingia tena kimya kimya bila kuingizwa kulia bro. Adhabu ya kaburi aijuaye ni maiti, tafakari. Mtu astahili kuogopa kifo cause one day kila mtu atakufa. Mimi hata yangu ikija now it's okay and I'm ready to. We na vile naogopa mpaka kaburi. Kwani si kila mtu atakufa? Na hii ndio njia tu, zoea mapema. Aki nimecheka yangu yote, tiga ũrimũ nĩ kũhurũka. Vidole vimeogopa kaburi, kifo pia kitamtamani. Kufa kivyako. Kenya ina mambo. Mnacheza na kifo eh? Mimi hata siwezi jaribu. Kifo ni lazima. Wacha ujinga, unatamani kifo utakufa. Komedi zingine ni za ujinga. We, nowadays watu wanashughulikia life for granted aki. Hii economy inasababisha watu hata kujiua, si mchezo. Ni kama akifa atarudi tena. Nowadays kifo ni kitu ya kawaida. Gen Z mwenye amewaroga alikufa kweli. Wajua Kenya kazi hakuna, huyu anaingiza pesa msijali. Ukifika mbinguni lazima Mungu akutandike makofi, hii ndio nini? Hakukuwa na mtu aongoze spidi ya hiyo kitu. Kitakupata tu. Wenye uwekwa hapo hawaekangwi wakipenda, uombalo hujibiwa. Tuambieni tu ukweli, hii mashini ya kusukuma mtu chini anadhania itampelekesha juu tena. Once gone ni hivyo. Mwisho haero inamgojea. Watu wamechoka na maisha. Asifikirie it's funny. Anajikaza bila sanduku aanze kunukia watu. Lakini tunaelekea wapi? Hiyo ni ya Chebukati ama? Aha. Mungu akuonekanie ukijua huwezi kufanya hivyo. Yeye ametamani akuwe mkufi. Bro, hauna maisha marefu. Hiyo ni kama vile mtu ajiweke kamba, aokolewe na msamaria mwema, mwishowe ujinyonge cha ukweli. No, vizuri pia ukijipima na suti. Ni vizuri pia ukijipima na suti. Eri yeye amepractice vile mtu hufeel akiteremshwa. Kwa nini ujaribu saizi yako na kila nafasi itaonja mauti? Kufa makanga. Ako tu sawa. Rudi uvae suti, tai na viatu tu kwanza. Unataka kufa? Hizi content zitatumaliza siku moja. Anajua na anajiomboleza. Kumbe hawa wakufi huenjoy hivi. Pin location nije nikule mchele. Shenzi. Enyewe mtu anafaa kuwa passionate na kazi yake. Hiyo ni noma. Someone sent me this please eh. Unafanya hivyo kidogo kidogo uingie ndani utalilia nani mwenzangu? You wish to die, kufa mchezo mbaya hiyo. Shame on you, grow up. Nani mwingine anaomba ikatike accidentally?
Kama mimi ajikute ndani bila kujua. Hey. Hujaiona jeneza ikiingia kwa gate kwenu, ndio sababu uko na ufala. Hii mchezo kuanguka Kiswahili. He is walking corpse as a man. Huyu amejiua mwenyewe. Hizo kama za kuteremsha mwili zimejaa spirit za wafu and then ndizo analalia. Trust me, zitamfuata zenyewe. And then the mouth has power, so hajui chenye anakichezea. We? So guys, nawauliza, kwa hivyo ni vibaya kufanya hivyo? Nyinyi, are you guys supporting ama maoni yenu ni gani? Hebu tuambiane hapa chini kwa comment section. We? Hey, guy. Wakenya.